Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, nikukaribishe tena na tena katika kipindi chetu kipendacho, kipindi cha Fadhakkir, ambapo katika mtiririko wa kipindi chetu hiki kitakuwa kinakujia kila siku katika mfululizo wa masiku 10 haya matukufu, na insha Allah yatakapokuwa yametimia masiku 10 haya itakuwa ndiyo mwisho wa programu hii kwa mfululizo, na baada ya hapo kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku kama ambavyo kilivyokuwa na ndivyo kawaida yake ilivyo. Kabla ya kukaribisha kwenye kipindi hiki moja kwa moja, nianze na kukuomba radhi mtazamaji wetu kwa hili tatizo ambalo limetoka kujitokeza hivi punde, lakini alhamdulillah mafundi mitambo wetu wameweza kujitahidi kuhakikisha kwamba tunaweza kukupatia kile ambacho siku hii ya leo tumewaahidi. Ilikuwa tuwe na shekhe wetu Shekhe Nurdin Kishki, lakini kwa bahati mbaya naye amepata dharura, hivyo basi tutakuwa na Sheikh Hamza Ramadhani. Siku ya jana mlikuwa naye Sheikh Ibrahim Kishki, lakini hamkupata bahati ya kuweza kuuliza maswali, lakini pia tuna maswali mengi ambayo yameweza kuulizwa nje ya live program. Kwa hiyo insha Allah leo itakuwa ni kipindi maalum kwa ajili ya maswali na majibu. Kwa hiyo tumia fursa hii kuweza kuuliza kile ambacho pengine tangu tumeanza programu yetu hii haukuweza kufanikiwa kukifahamu au kukielewa zaidi, au pengine unahitaji kupata ufafanuzi zaidi. Lakini pia kama kuna sehemu ambayo unahitaji kufafanuliwa zaidi juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu, basi ni nafasi yako ya kuweza kuuliza kila ambacho unatamani kujifunza kupitia kipindi chetu hiki. Hivyo basi bila kupoteza muda ni kufahamisha ya kuwa kipindi chetu cha leo kitakuwa na segmenti mbili tu, ambapo segmenti ya kwanza itakuwa ni segmenti ya kuuliza maswali na Sheikh Hamza Ramadhani atakuwa ni mwenye kutujibia maswali hayo. Na baada ya hapo segmenti yetu ya pili itakuwa ni segment ya kuweza kufahamu swali letu la leo lililoulizwa katika kipindi chetu cha Nufaika na Dini Yako ndani ya Dhulhijja. Baada ya hapo shekhe atatupatia jawabu lake na mwisho tutawafahamu wale mabingwa wa swali letu la leo insha Allah. Bila ya kupoteza muda, Sheikh Hamza Ramadhani nikukaribishe katika kipindi na moja kwa moja sasa tuweze kusoma comment za watazamaji wetu ili tu tuweze kuwapa faida juu ya majawabu ambayo tunatarajia uweze kutujibia, watazamaji wetu waweze kupata faida kutokana na majawabu hayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni minhu ma nusitu. Allahumma hdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnika fa innaka tahdi ila siratin mustaqim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wote kokote mliko, niwaamkie maamkizi mema na maamkizi ya Kiislamu na watu wa peponi kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na pia kuambieni ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Naam, Sheikh.
Naam, Sheikh Hamza Ramadhani, shukrani sana kwa kuweza kutuitikia kwanza wito wetu kila pale ambapo tunapokuhitaji, kwa maana kwamba uwepo wako hapa tunapata faida kubwa sana, na inshallah kama ilivyo kawaida yetu sisi tunakuombea dua mara kwa mara, Allah kuimarishe katika afya yako, lakini akuongezee elimu ili kusudi nasi tuweze kunufaika na kila ambalo Allah amekuneemesha katika upande wa sisi kunufaika na elimu ambayo Allah atakuwa amekujalia.
Naam. Allahumma amin wa jazakumullahu khaira, na Allah atubariki kwa sote na atupe siha njema na afya tele, kama ambavyo pia tunamwomba Allah atupe umri wenye kheri na pia atupe hatima njema ambayo itatufanya tuwe na furaha ya milele huko akhera.
Bila kuwasahau watazamaji wa Kishki TV Online. Allah awabariki na awahifadhi na awajumuishe nasi huko akhera siku ya Kiyama, ala sururi mutaqabilin, tukiwa tumeketi katika viti na tukiwa tunaelekeana tena kwa furaha na tukiwa tunapendana. Naam.
Amin, amin, amin. Shekhe, sasa moja kwa moja nianze kufungua kipindi chetu kwa kusoma maswali ya watazamaji wetu wa YouTube. Wa kwanza kabisa kwa upande wa YouTube ambaye anatufungulia kipindi chetu cha leo si mwingine bali ni Anisa Mbaruk. Swali lake anauliza, je, shekhe, kufanya kazi katika benki zenye riba ni dhambi? Maana kupata kazi katika benki za Kiislamu ni ngumu kwa sababu benki hizo ni chache.
Eiwa, wanawachuoni wanasema kufanya katika bunuki ambazo zimeasisiwa kwa taratibu za riba haifai, na wanashauri waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote atakayemcha Allah tabaraka wa taala kwa kuhofia kile kilichoko humo ndani, au akamwogopa Allah kwa kujua kwamba system na taratibu zinazoendeshwa hizi benki ni taratibu ambazo zimepingana na zile alizoziweka Allah tabaraka wa taala, iwe ni muhasibu, iwe ni katibu, iwe ni akaunta, iwe yeyote namna ambayo unakuwa unashiriki katika kazi ya banki hiyo haifai, na wanashauri utafute kazi nyingine, na kwa kumtegemea Allah tabaraka wa taala unatakiwa utafute kazi nyingine, na Allah atakuruzuku kazi bila ya wasiwasi wowote. Na anasema Allah, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote anayemcha Allah akaacha kitu kwa ajili ya kumhofia Allah na kumwogopa Allah, Allah humpa njia na sehemu na utatuzi wa kile alichokikimbia, na anampa njia ambayo itamwezesha kupata riziki yake. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib, Allah atamruzuku kwa namna ambayo hakuitarajia. Mimi nawafahamu watu wengi ambao wamemwogopa Allah kwa fani walizonazo, wakaona kwamba mimi badala ya kufanya kazi katika eneo hili ambalo lina shubuha na linalo kasoro, natafuta kazi nyingine, na Allah amewaruzuku na wanafanya kazi hizo katika nyanja tofauti tofauti ambazo ni za halali zisizokuwa na shubuha hizi ambazo ziko katika haya mabanki ya riba. Kwa hiyo bila shaka hiyo haifai.
Naam, shukrani sana shekhe kwa jawabu zuri, na hilo ndilo lilikuwa swali la kwanza kutoka kwa mtazamaji wetu wa YouTube. Swali la pili ni kutoka kwa Abdul Latif wa Msumbiji. Swali lake anauliza hivi, shekhe, ukifika mwezi huu, je, kuna dua maalumu ya kusoma?
Hakuna dua maalumu ambayo ya kusoma mwezi huu, ukinasibisha kwamba hii dua huwa inasoma mwezi wa Dhulhijja. Hakuna riwaya, hakuna mapokezi fima a'lam. Kwa kiasi kichache nilicho nacho cha elimu, hakuna mapokezi yaliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowachagulia Waislamu dua hii ni maalum kuombwa mwezi wa Dhulhijja. Tofauti na hapo, kunazo adhiya ambazo zimesuniwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuziomba siku zote, iwe ni Dhulhijja, iwe ni Muharram, iwe ni Safar, iwe ni Jumadul Ula, Jumatu Thani, Rabiul Ula, Rabiul Thani, iwe ni Rajab, Shaabani, Ramadhani, Mushawwali, Dhulqaada, Dhulhijja, zipo, hazina masiku maalum. Na kunazo adhiya ambazo zinaombwa kwa kuandama mwezi, mfano hiyo ipo, na si muandamo wa Dhulhijja tu peke yake, kila unapoandama mwezi. Lakini wa Dhulhijja sina dua ambayo ni khasa maalumu kwa ajili ya mwezi wa Dhulhijja.
Naam, shukrani sana shekhe kwa jawabu hilo. Niendelee kusoma komenti za watazamaji wetu wa YouTube kwa maswali ambayo wanaendelea kututumia. Huyu anaitwa Hamza Hot kutoka huko aliko. Swali lake anauliza, shekhe, je, Qiyamul laili mwisho wake wa kuswali ni alfajiri ya mwanzo au ya pili? Na je, nikiswali rakaa mbili kisha ni muda mfupi baada ya hapo nikaswali witri, kwa maana muda mchache kabla ya alfajiri ya pili, je, nitahesabika kuwa nimeswali qiyamul laili?
Kwanza, wakati wa mwisho wa kuswali qiyamul layl ni salatu ni alfajiri, ambayo Mtume swalla sallama alisema salatu layl mathna mathna fa in khashita subha fa autir biwahida. Swala ya usiku inaswaliwa rakaa mbili mbili. Endelea tokea baada al-isha, baada ya kuingia salatu al-isha na ukaswali salatu al-isha, unaruhusiwa kuswali qiyamul layl. Endelea kuswali ya vyote utakavyotaka, rakaa 8, rakaa ngapi, lakini unaswali rakaa mbili, unatoa salamu. Ukihofia kupambazuka alfajiri, hapa sasa ndipo unatakiwa ustopu, uhitimishe kwa swala ya witiri. Kwa witiri pia inakuwa ndani ya moja ya swala za usiku. Alisema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan yahdharu al-akhirah. Akifasiri hii aya akasema, yeyote atakayeswali witiri sehemu ya usiku hata baada ya isha, huyu anahesabika min alladhina qanitin, min alqanitin. Anasema ni katika wale wenye kunyenyekea Allah tabaraka wa taala usiku mzima. Kwa hiyo utakaposwali rakaa ya witiri mwishoni mwa usiku, kwa maana ya kupambazuka alfajiri, wewe umeswali qiyamul layl, na qiyamul layl inaisha inapopambazuka alfajiri ya kwanza. Ili hii nyingine unakuwa unafanya istighfar kama ilivyokuja katika aya, wa bil ashari hum yastaghfirun kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Allah anasema walikuwa wacha Mungu wanalala kiasi kichache cha usiku kwa sababu ya kusimama qiyamul layl. Wa bil ashari, baada ya kusimama sasa usiku, wa bil ashari, inapofika wakati wa sahuri ambao ni ile alfajiri ya kwanza mpaka kuendea alfajiri ya pili, hii ndio inaitwa, hichi kitambo kinaitwa sahur. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Hawa wacha Mungu baada ya kusimama usiku, inapofika wakati wa sahur wanafanya istighfar. Kwa hiyo qiyamul layl inakuwa iko nyuma ya alfajiri ya kwanza, na baada ya alfajiri ya kwanza kuingia huwa ni wakati wa sahur, kwa maana wakati wa kula daku, wale ambao walikuwa wananuia kufunga kesho na wale ambao walikuwa wamelala sasa wanaamka kujiandaa na swala ya alfajiri, na wale walikuwa wamesimama usiku wanajipumzisha kidogo kwa ajili ya kujiandaa na swalatu alfajiri. Kila mmoja inamhusu. Aliyokuwa amelala anaamka, aliyokuwa amekesha pia anapumzika, aliyokuwa anafanya ibada anapumzika. Naam.
Naam, Hatimi Alnamin anasema Allah ajalie afya njema, muzidi kutuelimisha kwa kile mtakachojaliwa. Nauliza, umepata mchumba halafu na nyote mko nje ya nchi, mkaamua kufunga ndoa ya muda ili msitende dhambi. Je, hii ni sahihi?
Kwanza tuitikie dua Allahumma amin, na Allah akuvishe vazi la siha na afya, nawe pia kwa kutuombea dua Allah takabal.
Amin.
Kufunga ndoa ya muda, iwe mko nje ndani ya nchi, iwe mko nje ya nchi, hilo jambo halifai, na ndoa hiyo inaitwa ndoa ya starehe. Ili unaoa kwa kujizuia na kwa kujipatia starehe ya muda fulani, alafu kisha utaachana na yule mwanamke. Kwa makubaliano haya, hii ndoa inaitwa mutaa, ndoa ya starehe ambayo iliharamishwa yauma Khaibar. Tokea vita vya Khaibar, Mtume SAW sallam aliharamisha vitu vingi vikiwemo vitu viwili ambavyo ni haramu daima na milele. Punda wa nyumbani kuliwa kuwa ni halali iliharamishwa kuanzia kipindi hicho, na ndoa hii ya starehe iliharamishwa kuanzia kipindi hicho. Harama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aklu luhumi humur al-ahliya wa nikahu al-mut'a. Ameharamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kula punda, nyama ya punda wa nyumbani na ndoa ya wapi? Ndoa ya starehe.
Kwa hiyo ndoa hii haifai kwa wewe kijana wa Kiislamu unayemwogopa Allah na siku ya Kiyama, na kuhusia kama umempenda binti wa watu, oaneni kwa nia na madhumuni ya kuishi paka pale itakapotokea kadari za Allah imeshindikana kuishi, mtaishi kwa, ikiwezekana kuishi mtaishi kwa wema, na ikitokea kuachana mtaachana kwa wema na kwa yale malengo sahihi ambayo yamewekwa na utaratibu wa dini ya Kiislamu. Sio unaweka malengo kuanzia mwanzo wa ndoa yako, hata kama usipomfahamisha yule binti, ukaifunga na nia yako moyoni, bwana, mimi huyu niko huku Amerika, niko huku sijui nchi gani, nitamuoa, nitakapomaliza tu ishu zangu na achana naye. Na vijana wengi wanatumia stahili hiyo, anaona binti wa watu huko aliko hawezi kumshawishi amlete madongo kuinuka huko kwao, anaona bora tu amtumie kwa muda fulani. Sasa kwa kuwa unahofia hilo, unaweka nia moyoni, unamwambia bwana, dhahiri unadhihirisha kwamba wewe unampenda milele na daima, lakini kwenye moyo umefunga utamuoa kwa muda fulani. Hii ndoa ni haramu na utapata dhambi kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay. Tambua vyema Allah halifichikani, liwe liko moyoni, liwe liko dhahiri, halifichikani kwake yeye. Utamficha yule binti na utaificha familia yake, lakini kwa Allah utaenda kuhukumiwa kwa adhabu iumizayo. Lakini wanasema utahukumiwa hapa dianatan, hapa duniani kidini, kwamba wewe ulioa na mkiachana mmeachana kawaida, lakini akhera utaenda kuhukumiwa na Allah na adhabu iumizayo, kwa sababu ulioa ndoa ambayo tayari Allah alishaiharamisha kupitia kinywa cha Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Intisar Omar kutoka YouTube swali lake anauliza, ni ipi njia sahihi ya kuhifadhi juzuu au mashaf au kitu chochote chenye jina la Allah na au mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilichoharibika, hasa kwa sisi wakazi wa nje ya miji yetu tunayoishi, kwa sababu huku tulipo tofauti na nyumbani kwetu misikiti ni michache sana.
Sijajua mazingira anakoishi yeye yakoje, lakini wanawachuoni wanashauri njia moja kati ya njia mbili. Njia ya kwanza, kilichoharibika, kwa mfano zile qitaati al-ajza au al-juzu, vipande vipande vya juzuu mfano, au qitaati as-safahati, vipande vya kurasa za Qur'ani. Moja ya njia ambayo wanachuoni wanashauri ni kukifukia. Hiyo ni njia ya kwanza na wala sio kosa. Muda wa kuwa na nia ya kwamba wewe unafukia ili kisiharibiwe au kisichafuliwe au kisinajisiwe. Njia ya pili, ihraquha, ni kukichoma moto. Na hili lilifanyika hata na maswahaba ridwanullahi alaihim, walivyoona kuna baadhi ya kurasa zinatawanyika, walikuwa wanafanya moja ya hizi njia mbili, ima kuchoma moto, ima kufukia sehemu ambao wanajua sio sehemu chafu yenye najisi, wanafukia pale na inakuwa zile karatasi ni zenye kuteketea.
Kuzifukia.
Kwa hizo ni moja ya njia ambazo tunatakiwa tuzihifadhi na tuziteketeze ili zisiendelee kuharibiwa. Naam.
Binti Kijangwa kutoka Omani swali lake anauliza kama ifuatavyo: ikiwa nimedhamiria kuchinja udhiya na ikanipita kwa dharura, je, naweza kuchinja katika siku za usoni?
Udhuhiya ina masiku yake na ina wakati wake kama ilivyokuwa na wanyama wake na sifa zake. Udhuhiya inaanza yaumun nahar, siku ya kuchinja ambayo ni yaumul ashir min Dhilhijja, siku ya 10 katika mwezi wa Dhilhijja, ila yaumu thalith, ila asri thalithata ashar, mpaka hadi tarehe 13 mwezi wa Dhilhijja. Swala ya alasiri kisha fika ya tarehe 13, hapo sasa ndipo utakuwa umeisha wakati wa wewe kuchinja. Kama ulikuwa haukuchinja ndani ya huu wakati, hautokuwa na ruhusa tena ya kuchinja kwa niaba au kwa dhamira ya kuwa upate udhuhia. Utakapokuwa imevuka hapo, wewe utakuwa umepita na huo wakati, Hautokuwa na uhalali tena wa kuchinja. Naam.
Anisa Mbaruku kutoka Kenya, swali lake anauliza, ikiwa mwanamke yupo kwenye ada yake ya mwezi, je, anaweza kusoma Qur'ani ambayo inapatikana kwenye application za simu?
Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na mwanamke aliyo katika ada yake ya mwezi, sawa kana haidhan au nifasan, mamoja iwe ni nifasi au haidh, damu ya mwezi au damu ya kujifungua. Wamekhtalifiana kuhusu mwanamke kusoma Qur'ani ikiwa katika kipindi hicho, lakini wapo walioruhusu na wakasema inaruhusiwa asome na pia inaruhusiwa ashike msahafu kwa dharura kwa yule ambaye anasoma, kwa maana anahifadhi, ni mwanafunzi talibata ilm, anahofia anaweza kwa siku 7 mpaka zimalizike au kwa siku 6 mpaka zimalizike atakuwa ni mwenye kusahau. Hao wamesema inajuzu. Na kuhusu kushika msahafu, kwa huyo ambaye ana chombo cha application ya Qur'ani anaweza kusoma na ikawa haja hukumiwa ameshika msahafu, bali ameshika simu na application ndio ambayo imebeba hiyo Qur'ani. Na hata sio hivyo tu, inawezekana msahafu umedondoka au anataka kuhamisha sehemu kupeleka sehemu fulani, ataubebaje? Anaweza akavaa gloves au akabeba na kitu kingine kama mfuko, akawa ni mwenye kupeleka sehemu husika. Kinachotakikana na kinachokatazwa sio kuugusa kwa nini? Kwa ngozi yako mwenyewe. Na wale ambao wamejihusisha kusoma Qur'ani wamesema anaweza akaisoma Qur'ani huyu aliyo katika hali ya haidhi au ya nifasi, kwa mfano adhkari sabaha wal masaa, adhkari za asubuhi na jioni, fihi muawidhatain, kunayo sura mbili za kujikinga ambao kul huwallah, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, na suratul ikhlas ambayo ndio kul huwallah, ayatul kursi, awakhiri suratul baqara. Hizi tunazisoma daima na milele, na wakitolea ushahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullah fi kulli ahyanihi, alikuwa anamtaja Allah katika hali zake zote. Na wengine wakasema pia anaweza akasoma aya katika namna ya kutolea dalili, amehitajika atoe dalili, mfano wa hoja fulani ya uwajibu wa swala, mfano anaweza akasoma sehemu ya aya wa aqimu salata wa atu zaka, vitu kama hivyo. Anaweza kuzungumza na anaweza akaomba dua ambazo zimetajwa katika Qur'ani, kwa mfano rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni aya iko katika Qur'ani. Au akasoma mfano rabbana innana sami'na munadi yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Hii ni aya na ni dua, anaweza akamuomba Allah kupitia hizo ayati ambazo ziko katika Qur'ani kwa munasaba wa kwamba yeye anamuomba Allah tabaraka wa taala. Na wale ambao wamekataza itlaqan wamesema haifai, si kwa munasaba wa dua wala si kwa munasaba wowote ule. Lakini kauli yenye nguvu, wale ambao wamejuzisha katika hali kama hii wanasema inajuzu kusoma adhiya, kusoma adhkari sabaha wal masaa basi na shaka yeyote. Na kwa yule ambaye anahofia tahasau hifdhi au hizbi ambayo amehifadhi, anaweza akasoma pia kwa dharura hii. Naam.
Radhia Omani swali lake anauliza hivi, ikiwa nina deni la Ramadhani sijamaliza, siku ya Arafa ikanifika, je, naweza nikafunga Arafa na nikapata ujira au mpaka nimalize deni la Ramadhani?
Hii funga ya Arafa haina munasaba kama funga ya 6 min Shawwal. 6 min Shawwal, mtu hapaswi kuanza kufunga suna ya 6 mpaka kwanza akamilishe Ramadhan. Lakini hii funga ya Arafa anaweza akafunga hata kama akawa ana deni la Ramadhan. Kwa nini?
Ni vile funga ya sita imenasibishwa na Ramadhani. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban thumma atba'a sita min Shawwal, mwenye kufunga Ramadhani wa Ramadhan ima 29 au 30 yauman, ima ina masiku 29 au masiku 30. Utahesabika umefunga Ramadhani yote pale utakapokuwa umemaliza Ramadhani. Thumma imekuja harfu atfin ni herufi ambayo inaunganisha kile kilichofanyika, alafu kisha kinaonesha mfuatano. Baada ya Ramadhani kumalizika, umefuatizia siku sita za Shawwal. Ni tofauti na Yaumu Arafa. Yaumu Arafa iko peke yake na wala haina mafungamano na Ramadhani. Hata kama ukawa na deni la Ramadhani, unaweza ukafunga siku ya Arafa na huku ukaja ukalipa deni lako la Ramadhani baada ya hiyo siku ya Arafa, ni jaiz.
Sadia Hassan kutoka YouTube swali lake anauliza, ikiwa je, naweza kuswali swala ya witri rakaa mbili rakaa mbili kisha nikaamka usiku nikaendelea tena na rakaa mbili mbili, mwisho kabisa nikamalizia rakaa moja baada ya kuswali?
Eiwa, inajuzu kufanya hivyo kwa sababu lilwitri siyaghun kathira, swala ya witiri imepokelewa aina nyingi. Kuna riwaya ya za Aisha na Umu Salama na wengineo kati ya wake wa Mtume, Allah awawie radhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokelewa ameswali witiri rakaa mbili kisha akahitimisha na moja, kwa maana unakaa tahiyatu baada ya rakaa mbili unatoa salamu, alafu unasimama moja, alafu unatoa salamu, na hii ni maarufu. Au kuunganisha sarda zote tatu bila ya kukaa tahiyatu baada ya rakaa mbili, unakuja kukaa tahiyatu moja mwishoni. Hii pia imepokelewa. Au kaswali khamsa sardan, ukaziunganisha zote 1 2 3 4 5, ya tano ndio unakaa tahiyatu unatoa salamu. Au rakaataini rakaataini thumma wahida, ukaswali rakaa mbili utoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, kisha unasimama moja unatoa salamu. Hii ipo. Au saba sardan, au ukaziunganisha zote saba kuanzia 1 2 3 4 5 6, ya saba ndio unakaa tahiyatu unatoa salamu. Hii pia ni jaiz. Au kaswali mbili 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 kisha unasimama moja ya saba. Au kaswali tisa sardan, unaunganisha zote tisa, 1 2 3 4 5 6 7 8. Ukifika ya nane katika hizi tisa unakaa tahiyatu kama ile ya salatul maghribi, hautoi salamu, alafu kisha unasimama ile ya tisa unamalizia kwa kutoa salamu. Hii inajuzu na utaratibu huu umepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Ikhlasi Abubakari kutoka Nairobi swali lake anauliza hivi: je, mwanamke ambaye kafunga Dhulhijja hali ya kuwa hakujitwaharisha kutokana na hedhi hadi muda wa dhuhuri ukafika, vipi funga yake ipo?
Muda wa kuwa alishataharika kabla tului alfajiri, kabla ya kupambazuka alfajiri ya swala, huyu funga yake inafaa na ni jaiz. Kinachotakikana antatatahara liajili salati alfajiri, anatakikana ajitaharishe kwa ajili ya swala ya alfajiri. Hatakiwi kuacha kujitaharisha na kuacha alfajiri aje aamue akoge kwa muda atakao. Na hili ni kosa ambalo linafanywa na akina mama wengi. Ni wahusie sana dada zangu, muogopeni Mola wenu. Ukitaharika ukaona alama za kutaharika katika muda wote huo, iwe ni usiku iwe ni mchana, zile swala ambazo ziko ndani ya huo wakati unatakikana uziswali. Mathalan, mama aliyekuwa katika hali ya haidhi akiona alama za kutoharika waktu ma baada al-isha, wakati baada ya salati al-isha, mfano ni majira ya saa 5 za usiku, majira ya saa 4 za usiku, wanawachuoni wanasema huyu bado ana wajibu wa kuswali salatu al-isha wa salatu al-maghribi.
Kwa sababu zimekutwa na kutoharika wakati wake bado upo. Hali kadhalika binti au mwanamke yeyote aliyotoharika wakati wa alfajiri kabla ya kuchomoza jua akajikuta kwamba ameshatoharika, basi ana wajibu wa kuiswali swalatul fajiri. Asicheleweshe swalatul fajiri kwa sababu yeye anahofia labda ana shughuli zake, atakuja kuoga muda fulani atakapopata nafasi. Hili ni dhambi na ni makosa, hatakiwi mwanamke kuchelewesha kuswali na ile hali tayari amesha toharika. Anachotakikana ni kufanya haraka kujitoharisha na kuswali ile swala ambayo iko ndani ya huo wakati. Kama ni alfajiri ametoharika kabla ya kupambazuka jua, anatakikana aiswali, na kama ni maghribi wal isha anatakikana aiswali maghribi wal isha kabla ya kuingia wakati wa alfajiri. Na sio hivyo tu, hata salatu adhuhur wal asr akitoharika kabla ya kuzama jua, jua halijazama, ina maana bado ni ule wakati wa alasiri, akijikuta kwamba ana alama zile za kutoharika, wanazijua wanawake wote ambao wameingia katika hii hali, anapaswa afanye haraka kujitoharisha na aswali ya dhuhuri na aswali na alasiri, kwa sababu hizi zote ziko ndani ya huu wakati. Kwa hiyo swali la dada yetu aliyouliza, kufunga kunaruhusiwa kwa sababu kule kukoga hakuzuii wewe kuwa uko ndani ya tahara. Kinachotakikana au kinachokatazwa ni kufunga na ile hali bado ile damu inatoka, lakini ikisha stopu na ikisha katika, wewe umepata ruhusa ya kufunga na pia unatakikana ufunge kama ni Ramadhani au kama ulikuwa na nia ya kufunga sunna, hata kabla haujakoga wewe una ruhusa ya kufunga.
Naam, tunatamani tusome komenti zote za watazamaji wetu wa YouTube, lakini kuna maswali mengine pia kutoka kwenye akaunti zetu nyingine. Hivyo basi nitahamia upande wa Facebook na baadaye nitaelekea Instagram kuweza kusoma maswali yenu. Zaina Makuni kutoka Facebook, swali lake anauliza hivi: nini hukumu ya wazazi wanaomuozesha binti yao kwa mwanaume asiyekuwa Muislamu kisha wakapokea mahari kama ilivyo utaratibu na wakahudhuria bomani na pia wakaamua kufanya sherehe?
Hawa wanapata madhambi na ni haramu, na ndoa hiyo ni batil. Hakuna chansi wala hakuna namna ya binti wa Kiislamu kuolewa na asiyokuwa Muislamu. Hata kama tujalie wanaume wote Waislamu wameisha duniani, akabakia binti na asiyokuwa Muislamu, bado itabaki kuwa ni haram. Hakuna mwanya wa binti wa Kiislamu kuolewa na asiyokuwa Muislamu, ni haram mutlaqan. Hakuna dharura wala hakuna namna ya kusema kwamba sijui vipi, ni haramu, haifai. Na hawa wazazi ambao wamemwozesha huyo binti yao wanapata madhambi, na huyo binti pia anapata madhambi kuolewa na asiyokuwa Muislamu, na hiyo ni zinaa, haifai. Wanapata madhambi wote, na siku ya Kiyama wataadhibiwa na Allah tabaraka wa taala.
Hajara binti Juma kutoka Burundi, swali lake anauliza, je, mke na mume wamejamiiana kisha adhana ya alfajiri ikaadhiniwa wangali bado wanajamiiana. Je, siku hiyo wakiamua kufunga swaumu yao inakubaliwa?
Haitokubaliwa kwa sababu wameendelea na kile kitendo mpaka hadi wakati wa ambao wameharamishwa kufanya hicho kitendo. Muda wako wamekutwa na wakati na wako ndani ya wakati ambao tayari waktul imsak umeshaanza, bado hiyo funga haitokubalika. Kwa hiyo haifai kufanya tendo hilo wakati wa ulioingia, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuambia uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa funga kukutana na wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni vazi lenu na nyinyi ni vazi lao. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun.
Libasul lahun.
Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah ametambua kwamba mlikuwa mnapata tabu kipindi ilivyokuwa imeharamishwa usiku wa Ramadhani na mchana wa Ramadhani kukutana na wake zenu. Sasa hivi amewaruhusuni, tafuteni yale ambayo Allah amekuhalalishieni katika watoto kupitia wake zenu, na kuleni kuanzia jua litakapozama mpaka hadi itakapopambazuka alfajiri. Hapa Allah ametupa kikomo cha wapi inaanza funga na wapi inamalizikia funga. Ameturuhusu tule linapozama jua na ametukataza kula kuanzia alfajiri itakapopambazuka. Kwa hiyo kama wao walikutana kimwili mpaka ikaingia wakati wa kupambazuka, wakati huu kwao hawatakuwa na uhalali wa kufunga, kwa sababu ule wamesha tajawaz ule wakati wa imsak, wameshavuka ule wakati wa kujizuia, wameingia wakati ambao hauruhusiwi kufanya tendo hilo. Hiyo funga haikubaliki.
Heritiano Irakoze swali lake anauliza, ikiwa umenyoa nywele na umekata kucha halafu ukapata mkarimu akakufadhili, yani akakupa pesa kwa ajili ya kuchinja, je, kichinjo chako kitakubalika?
Naam, kitakubalika kichinjo hicho kwa sababu wewe hukukusudia umkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunyoa nywele wala kukata kucha. Haukuwa na nia ya kufanya nini? Ya kufanya hivi vitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikumbukwe, amesema ikiingia mwezi wa Dhulhijja na akawa na nia ya mtu kufunga, kuchinja, basi ajizuie na hivi vitu. Na hili katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna. Haina maana kwamba ni sharti kwa yule anayetaka kuchinja asikate na wala asinyoe, asikate kucha na wala asinyoe. Ikitokea amekata na akanyoa, sharti hiyo itakuwa imevunja kuchinja kwake. Hapana, hii sio sharti. Hii ni sunan al-udhuhiyya, ni sunna ya kichinjwa. Kama haujaipata hii sunna, ulikata kucha kabla ilivyoingia Dhulhijja, alafu ukaja ukapata kichinjwa baadaye, haizuii wewe kuchinja, bali utachinja. Lakini kwa yule anayejua na ambaye atakuwa anafahamu atachinja, hatakiwi kufanya kukata kucha wala hatakiwi kukata nywele zake. Naam.
Mohamed Al-Muslim Chakupewa kutoka Facebook swali lake anauliza, katika kulea mtoto inatakiwa abembelezwe mwisho miaka mingapi na ni umri gani anatakiwa alazimishwe juu ya mambo ya lazima katika dini yake? Nadhani ana maswali mawili huku. Swali la pili anauliza ni adhabu gani atakayoipata binti wa Kiislamu ambaye tayari alishapokea posa ya mwanaume mwingine hajairudisha na kisha akaamua kuolewa na mwanaume mwingine.
Kabla ya kuingia hilo swali la pili, swali la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muru auladakum bisalati fi sab'i wadribuhum alaiha fil ashir, waamrisheni watoto wenu kuanza ibada ya sala wakiwa na umri wa miaka 7 na wanyukeni endapo wataacha kuswali wakiwa na umri wa miaka 10. Wanawachuoni kupitia hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ulama wa tarbiyati islamia, wanawachuoni wa malezi wanatuelekeza watoto wanatakikana wakiwa chini ya miaka 7 waelekezwa kwa maneno na waelekezwe kwa vitendo, lakini anapokosea akanywe kwa maneno na asikanywe kwa kuadhibiwa kwa fimbo. Adhabu yake iwe ni ima kumzuia kitu fulani au kumzuia mchezo fulani au kumzuia kumnyima zawadi fulani, isiwe ni kumnyuka kuanzia chini ya huo umri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ametaja hukumu shar'i, ametaja jambo la kisheria ambalo ni kusimamisha ibada ya sala tano. Wa sala amru adhim, na swala ni jambo zito kuliko vitu vingine vyote. Yani amri ya swala ndio jambo la kwanza. Ni swala ikiwa imetengamaa, siku ya kiyama mtu ataulizwa jambo la kwanza ni swala. Kama swala imetengamaa, mambo mengine yote ndio yatafuatiwa kutizama. Kama swala haijatengamaa, basi mambo mengine hayatotizama. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu swala ametuelekeza hivi, kwa hiyo hali kadhalika mambo mengine tuchukue mfano Maamrisho mengine, mtoto anakataa jambo fulani, aanze kulelewa vizuri. Lakini utakapomwanza kumnyuka akiwa chini ya miaka 7, anaweza kuwa sugu mpaka inapofika miaka 10, anakuwa tena hata hizo fimbo hazisikii na wala hazimsumbui wala hazimbabaishi. Na hili ndilo ambalo tunaliona katika baadhi ya watoto walioanza kunyukwa mapema. Ima unaweza ukamharibu katika kusikiliza na yani ile saikolojia yake ya kupokea maamrisho na maelekezo inaweza ikaharibika, ikawa sio ile ambayo ya mtoto huo umri tena, anakuwa ni mkaidi, anakuwa si msikivu. Na wazazi wengi wanashangaa kwa nini watoto tokea walivyowazaa wanakazana kupambana nao kuwaelekeza, lakini mwisho wa siku mtoto anakuja kugeuka, anakuwa tena ni mtovu wa nidhamu. Inawezekana amekosea taratibu, mtoto huyu bado mchanga, anaswagwa na fimbo, mtoto ana miaka 2 3, fimbo zimeshalala mgongoni mpaka anafika miaka 5 hapa, mtoto hata ukimnyuka wala halii, anaona hili ni jambo la kawaida tu, na anaishi, yani ameshayavaa yale maisha ya kunyukwa nyukwa kiasi ambacho hahisi kukemewa au kukanywa kwa maneno kwamba kuna mnufaisha au kuna mwelekeza, mpaka anyukwe ndo ahisi. Sasa huyu akikuwa namna hii, mtoto huyu anakuwa ni katili na ni jeuri, na ile hali bado umri wake ni mdogo. Kwa hiyo mtoto anyukwe au aanze kuelekezwa kwa maneno tokea akiwa mchanga mpaka anapofika umri wa miaka 10 ndio anaweza akanyukwa. Haya ni maelekezo ya wanawachuoni wa elimu ya malezi wa Kiislamu kwa kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema haijapatapo kupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amewahi kumnyuka mtoto wa chini ya miaka 7, haijapokelewa. Wanawachuoni hawa ndio ambao wanasema hivi. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tunatakikana tutafute namna nyingine nzuri na vile alivyokuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto, na ndivyo tunatakiwa tufanye.
Wasallam.
Ama swali la pili anauliza,
Kuhusiana na mwanamke ambaye alishapokea posa ya mwanaume wa awali kisha akaolewa na mwanaume mwingine.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha kupeleka posa juu ya posa. Kama imeshajulikana huyu bwana ameshaposa, amekubalika na familia.
Mm. Mm.
Unajua kuna kupeleka posa kama maisha ya jamii ya sasa hivi.
Mm.
Maisha ya jamii ya sasa hivi ni kwamba mtu anapeleka posa, bado wanajadili, hawajui wengine, nyingine naye inaingia.
Mm.
Zinaweza zikaingia posa zaidi ya 10, zote hazijafanya nini?
Mm. Hazijajibiwa.
Hazijajibiwa. Hapa wazazi bado wako katika kipindi cha kuchagua au cha kupembua kwamba ni yupi anayemfaa binti yetu.
Kushauriana. Mm. Mm.
Kama ilivyokuja katika historia, kuna mama mmoja aliposwa na watu watatu mfululizo, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nimeposwa na fulani na fulani.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tazawaji bi Usama, nenda kaolewa na Usama, ama fulani huyu jamani mnyukaji sana wa wanawake, ama mwingine huyu ni mlalahoi, sasa wewe nenda kaolewa na.
Mm. Mm.
Ina maana hapa zilikuja posa zaidi ya moja.
Mm. Mm.
Kuja posa zaidi ya moja kipindi kimoja sio tatizo. Ni pale ambapo itakuwa ni tatizo pale ambapo tayari mtu ashakubalika na ameshamfahamisha muhusika, bana sisi tumeshakubali, sasa fanya taratibu ya kuoa.
Mm.
Hapa ikija posa nyingine ndo haifai. Na mtu atakaposikia kwamba binti ameshaposwa sehemu fulani, kupeleka posa tena baada ya kuwa ameshakubalika yule mwanaume wa kwanza, hapa pia haifai. Lakini kabla ya hapo mtu anaweza akapeleka na mwingine akapeleka na mwingine akapeleka mpaka atakapotoka kauli bana fulani ndio ameshakubalika, watu wameshakubaliana, kama ni mahari ameshatajiwa, hapa sasa itakuwa ni haramu.
Mm. Shukrani sana Shekhe kwa majawabu yenye ufafanuzi mkubwa kabisa.
Naam.
Nihamie sasa kwa watazamaji wetu wa Instagram. Instagram mpaka sasa hivi naliona swali moja tu, sijui tatizo Ni mitambo au ni watazamaji wenyewe hawaulizi maswali? Huku kuna swali moja kutoka kwa bina.muhammad.asif. Swali lake anauliza, je, kufuga kucha inafaa?
Min khams min alfitra, mambo matano ni katika maumbile, na ni maumbile na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuondosha kucha za mikononi na za miguuni.
Ni sallallahu alaihi wasallam. Miguuni.
Hii ni maumbile na ni dini, kwa maana ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika adabu na akhlaqi za Muislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haufai Muislamu mwanaume wala Muislamu mwanamke kuwa na mikucha mirefu. Wewe uko kinyume na fitra yako. Fitra ya kibinadamu hutakiwi kuwa na mikucha kama ya kunguru wala ya nani yule kipanga.
Ya simba.
Hapana. Fitra ya kibinadamu tunatakiwa tukate kucha zetu. Fitra ya Kiislamu tunatakiwa tunyoe nywele za kwapa, natfil ibit. Nywele za kwapa ilivyokuja katika hadithi huwa zinanyofolewa, hazitakiwi mtu ajaze mikwapa yake nywele, kama ambavyo sha'rul ana, sehemu za siri, inatakikana mtu aliye ambaye anaendana na fitra salima, fitra iliyo salama. Maana mwingine ana uhayawani juu yake, anakuwa hajisafishi. Huyo sasa ametoka kwenye utu na ubinadamu ambao Mtume swalla salam anatuambia mambo matano na katika ubinadamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani mtu alio katika ubinadamu wa asili, hivi vitu haviwezi vikawepo kwake. Atakuwa navyo yeye yule ambao hayuko katika maadili ya ubinadamu sahihi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakupa picha kwamba wewe ni katika wanadamu wa kawaida au ni binadamu ambao wametoka katika wanadamu. Kukata kucha ni katika sifa za mwanadamu ambaye yuko kwenye wanadamu. Kunyoa au kusafisha makwapa na sehemu za siri ni katika maumbile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza na ndio tulivyoumbwa na Allah Tabaraka wa Taala. Kwa haifai kwa Muislamu kufuga kucha na yani kufuga kucha inapingana na maadili ya afya, inapingana na maadili ya ibadati mbalimbali, kwa sababu katika Uislamu tunatakiwa tusali sala tano ndani ya tahara. Unapokuwa unafuga kucha hizi, kuna uchafu ambao unakuwa unabaki ndani ya kucha zako, na ukichukua udhu hii mianya ya kwenye kucha inakuwa haifikwi na nini? Na maji, na maana tahara yako inakuwa haitimii.
Na maji vizuri.
Hii ni katika upande wa dini. Kiafya, bila shaka mwanadamu anakuwa anashika vitu mbalimbali ambavyo kwa hivyo vitu bila shaka patakuwa na bakteria mbalimbali ambao wamejihifadhi. Hilo linaweza likamhatarishia afya yake na halina shaka. Kwa hiyo kibinadamu haifai, kiafya haifai, kidini haifai, na kwa namna yote ile haifai mtu kufuga kucha. Wanafuga kucha wale ambao wana maadili yasiyokuwa mema, maadili yasiyokuwa ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadili ambayo yako kinyume na Waislamu na Uislamu. Naam.
Naam, nikiendelea kusoma komenti na maswali kutoka kwa watazamaji wetu wa Instagram. Huyu anaitwa Daudi Lee _swaga. Swali lake anauliza, je, yafaa kumuoa mwanamke asiyekuwa Muislamu?
Sio kila asiyekuwa Muislamu anafaa. Kuna baadhi Uislamu umeruhusu kwa masharti, na kuna wapo ambao Uislamu haujaruhusu moja kwa moja. Kwa mfano walioruhusiwa na Uislamu kwa masharti, almuhsanati min alladhina utul kitab, wale wanawake wenye kujihifadhi katika wale waliopewa kitabu, maana alyahudu wan nasara, Mayahudi na Wanasara, mabinti wa Mayahudi na Manasara, tunafaa kuwaoa, inaruhusiwa kisheria kuwaoa kwa masharti. Sharti lililotajwa na Qur'ani ni kuwa wao si wazinifu, si wazinzi, hawana mahusiano maovu na machafu na wanaume.
Kwa hiyo binti yeyote ambayo ana mahusiano maovu na machafu haifai, ni haramu kwa mujibu wa Qur'ani. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, katika kipindi chake walikithiri watu kuwaoa wasiokuwa Waislamu. Akasema kuanzia sasa haifai kuwaoa wasiokuwa Waislamu mpaka kwanza mabinti wa Kiislamu wafanye nini? Waishe. Hilo wanaochuoni wanachambua, wanasema ilitokea hivyo kwa sababu ilifika mahala watu wakaanza kujiolea tu bila ya kuzingatia hii mipaka. Kwa inatakikana binti unaomuoa awe kwanza hana uadui na Uislamu, kwa maana ya kwamba utakapomuoa atafuata taratibu zote za kwako za kidini nyumbani kwako. Maana nyumba pia inatakikana iendeshwe kidini. Huwezi ukamweka mwanamke yeye akawa anaishi tu anavyotaka yeye. Anatakikana yeye awe anakutii kile unachokiamrisha. Bana, mimi sitaki nyumbani kwangu ufungulie miziki, kwaya, sijui nini. Huyo akiwa na adabu hiyo hana uadui na Uislamu. Pili, anatakikana awe tayari kuwalea watoto wako kwa maadili ya dini ya Kiislamu inavyotaka, sio alee vile yeye alivyolelewa. Na hili ndilo ambalo linasababisha leo hii tuna machotara wa dini. Machotara wa dini ni wepi? Machotara wa dini, baba Muislamu, mama si Muislamu, mama Muislamu, baba si Muislamu.
Si Muislamu.
Wanazalikana watoto ambao ni machotara wa dini na maadili pia. Upande fulani na maadili yasiyokuwa ya Kiislamu, upande fulani na maadili ya Kiislamu, kwa sababu amelelewa na wazazi wawili tofauti.
Wenye dini tofauti
Na hawa ndo ambao nakuta wanaharibu, wanaishi maisha maovu na machafu, kwa sababu huku ana dini, ana maadili ya dini nyingine na huku ana maadili ya dini nyingine.
nyingine.
Lakini kama angelelewa Kiislamu moja kwa moja, huu mtoto asingekuwa na uchotara katika dini. Sasa kwa kuhofia haya, si vyema leo hii kuoa binti asiyokuwa Muislamu. Leo hii kwa sababu gani? Wale ambao walikuwa wanawanyenyekea waume zao na kuwatii wakafuata taratibu za maadili ya dini ya mume katika kuwalea watoto hawapo. Na ndio leo inatokea binti anaolewa, mume akitoka anaanza kuwaimbisha kwaya watoto wa huyu mume.
Watoto.
Na mara nyingine mbaya zaidi wanawapeleka mpaka wapi? Makanisani. Na hii imetokea, sio kitu ambacho tunakiongea kwa kukidhania, ni kitu ambacho kipo na watu wanajuta. Wote waliooa wanawake wasiokuwa Waislamu, hakuna ambaye hajuti, wote wanajuta. Kama hajuti ni vile ambao ni kwa vile tu hajaamua kusema dhahiri kwa watu, lakini kwenye nafsi yake bado anafanya nini? Anajuta, au hajitambui, hana dini. Lakini kama ni mtu mwenye dini na anajua kwamba dini inatakaje, anajuta lazima. Kwa hiyo ili usije ukajuta, usioe asiyokuwa Muislamu. Mabinti wa Kiislamu wamejaa chungu mzima. Hata ukitaka kuoa, wanaume wote wakitaka kuoa wanne wanne na bado watabaki, kwa sababu Waislamu tuko wengi, wanatosha. Na kwa nini wafe njaa au wafe wakiwa wajane mabinti wa Kiislamu nakimbilia kuoa wasio aina yoyote, type yoyote unaotaka katika mabinti wa Kiislamu unapata. Unahangaika nini kwenda kutafuta wasio kwa Waislamu?
Shukrani sana Shekhe kwa jawabu lako zuri, na nimependa sana huko mwisho ulivyohitimisha kwamba vipi ukaoe mabinti wasiokuwa wa Kiislamu wakati mabinti wa Kiislamu wapo wengi na wapo aina yoyote unayotaka.
Naam, type yoyote unaotaka. Kwa lao angelisema bana, huku nakosa kosa type fulani au huku nakosa kosa rangi fulani au kimo fulani au angeweza kuambiwa bana, haya bana, nenda kwa bahati mbaya. Lakini chochote unachotaka unapata. Sasa unahangaika nini? Ni kutokuridhika. Naam.
Shukrani sana Shekhe kwa ufafanuzi wako wa jawabu la mtazamaji wetu kutoka Instagram. Mwingine huyu kutoka Instagram anaitwa Bilihanyi anasema, Shekhe, ni vitu gani muhimu vinatakiwa kufanywa siku ya Arafa? Nawapata vizuri nikiwa Dubai.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia afdalu dua dua yaum Arafa. Dua bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Kwa hiyo kitu muhimu siku hiyo, dada yetu, Hebu tenga wakati wako kwa ajili ya kukithirisha maombi yako, na hasa zile nyakati ya baada zawali, ule wakati baada ya jua kutoka utosini likaanza kuelekea kwenda kuzama, tuseme baada al-asri, baada dhuhur, ule wakati sasa kuendelea mpaka baada al-asri kabla ghurubi shams. Tenga wakati maalumu wa wewe kumuomba Allah tabaraka wa taala. Kithirisha istighfar, kumtaka Allah msamaha. Yubahi, Allah anajifaharisha alafu anawaacha huru na moto. Sasa uacheje huru na moto na wewe una madhambi yamekuelemea? Mtake kwanza msamaha Allah, ataitikia msamaha wako na atakuacha huru na moto wake Allah tabaraka wa taala. Na muombe Allah hajati mbalimbali zako binafsi, za wazazi wako, za watoto wako, za ndugu zako, za mumeo, za kaka zako, dada zako, za wanafamilia zako, za jamii yako. Hapo ndio huo ndio wakati mzuri mwafaka wa wewe kuyafanya hayo mambo, na mtaje Allah kwa wingi. Kwa hiyo hayo ni amali maalum ambazo tunatakiwa tuzifanye siku ya Arafa tukiwa ndani ya funga, kwa wale ambao hatujaenda katika viwanja vya Arafa. Naam.
Ikhlasi 9 kutoka Nairobi, Kenya, swali lake anauliza, nini hukumu ya mwanamke anayetoa aibu za mume wake?
Kwa kweli katika kitu ambacho kinamkosesha sifa ya kuwa mke wa Kiislamu ni mwanamke kutoa na kuvujisha siri za ndani kwake. Unajua Mtume swalla salam anasema subhanallah, hii hadithi inataka kunitoka, lakini nianze na hii ambayo Mtume swalla salam anasema almar'atu idha salla khamsaha, mwanamke akiswali sala tano, wa swama shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake, wa taati zawjaha, na akamtii mume wake, dakhalat aljannati min ayi babin sha, anaingia peponi kwa mlango wowote ambao anaoutaka. Sasa amehifadhi utupu wake, kamuhifadhia mume wake mwili wake, na pia amuhifadhie mali zake, amuhifadhie siri zake. Unaona, ikiwa ameamrishwa amuhifadhie mwili wake, kwa hiyo hata siri za mume anatakiwa asifanye nini? Azihifadhi. Mtume swalla salam katika hadithi nyingine anasema bora ya mwanamke ni yule ambayo idha nadhartaha asarratuk, ukimtizama unafurahika, wa idha kharajta au idha ghibta anha hafidhatuk, na unapokuwa uko mbali naye amekuhifadhi. Wanaochuoni wanafasiri kukuhifadhi hapa, anakuhifadhi wewe, anakuhifadhi wewe mwenyewe, hakutoi aibu zako na kasoro zako, anahifadhi mali zako, anahifadhi kila kile kilichokuwa cha kwako. Kwa mwanamke anaye ambaye ana tabia ya kutoa siri za ndani kwake, huyu hana sifa ya kuwa mwanamke bora ambayo anafaa kuolewa, na kama alikuwa ameolewa kuendelea kuwa kwenye ndoa, kwa sababu yuko nje ya sifa zile alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kama kuna mwanamke ananisikiliza na ana tabia hii ya kwamba yeye mdomo wake hauna sitara, hauna pazia ya kuyazungumza ya ndani kwake, mwanamke huyu ajutie sana hichi kitendo, kwani ni kasoro kubwa ya sifa ya mwanamke na ni aibu kubwa ya mwanamke wa Kiislamu. Hatakiwi kuwa na hii sifa chafu na mbaya ambayo hapaswi mwanamke wa Kiislamu kuwa nayo, kwa sababu ni kasoro kubwa. Yaani mwanamke hata kama akawa na kasoro gani, asifike kuwa na kasoro ya kuweza kutoa siri za mume wake au siri za ndani yake. Tunavyoambiwa hunna libasul lakum wa antum libasul lahun, mama ana libas, wanaume ni mavazi yenu na wanawake ni mavazi ya wanaume. Vazi lina sifa ya kustiri mwili, ya kuto kuonesha aibu za mwili. Sasa wewe uweje vazi ambalo linaonesha vile vilivyo ndani? Kwa ni kasoro kwamba wewe mwanamke sio vazi tena, wewe ni uchi, Hautakiwi kuwepo kwenye hiyo ndoa kwa sababu umeshakosa sifa ya kuwa ni vazi la mumeo. Mumeo unakuwa ni vazi lake sio tu ndani ya kitanda, bali hata akiwa hayupo we bado ni vazi lake, kwa sababu unamstiri umaskini wake, unamstiri aibu zake, unastiri chochote alichonacho. Unatakiwa wewe ndio uwe ni msiri wake. Sasa inapofika mahala wewe sio msiri wake, wewe huna sifa ya kuwa mwanamke, kwa sababu Allah ameshasema nyinyi ni wanawake ni mavazi ya wanaume na wanaume ni mavazi ya wanawake. Hali kadhalika hata yule mwanaume ambaye hawezi kumstiri mke wake pia hana sifa ya kuwa ni mwanaume ambao anatakiwa awe katika ndoa. Naam.
Msamba_official anasema swali langu nauliza hivi, nina mke kaondoka nyumbani kaenda kwao, kisa nataka kuoa, ingawa sijaoa. Jana amenidai talaka moja na kwa usimamizi wa wazazi nimempa, na anataka nimalize zote. Shekhe, naomba ushauri juu ya hili, nifanyeje?
Mimi nikushauri jambo la kwanza, labda ulikosea tu kuanza kutangaza ndoa yako na ile hali bado hauna ndoa. Pili, kama unataka kuoa, angalia saikolojia ya mkeo kwanza, umtizame na umsome ni katika watu ambao wana upeo kiasi gani, kwa sababu wanawake wanatofautiana upeo. Mwingine akishatajiwa kuwa nataka kuoa, akili yake inamtuma moja kwa moja kwamba wewe nataka kukuacha. Yeye anageuza kule kuoa kwako, yani anageuza kwamba wewe unataka kumwacha. Sasa kama upeo wake ni wa namna hii, hutakiwi kumtamkia kitu kama hicho, kwa sababu upeo wake umempa kwamba wewe utakapooa tu wewe tayari umeshampa talaka yeye, na ndio maana amedai hiyo talaka. Mwingine ana upeo kwamba utakapooa tu wewe hautokuwa na habari naye. Sasa unatakana umtambue yeye ana upeo kiasi gani. Kama ni wale wa upeo wa chini, hutakiwi kumtamkia jambo hili, hata kama una nia, hata kama unataka uongeze wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nyamaza kimya, kwa sababu si sharti ya ndoa kumwambia wala sio sharti ya ndoa kumweleza. Tatu, mwanamke wa Kiislamu atakapotaka talaka pasina sababu ya kimsingi, basi mwanamke huyu ameharamishiwa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ayyuma mra'atin talabati talaqa min ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha raihatul janna. Mwanamke yeyote atakayetaka talaka pasina sababu ya msingi kama hii, mwanaume anataka kuoa, ambayo Allah mwenyewe amemhalalishia. Yule aliyemhalalishia kuoa wewe ndio huyo huyo aliyemhalalishia kuoa mwingine. Kwa nini wewe umekubali ukaolewa kwa hii aya iliyohalalisha kuoa mwingine, alafu ukaharamisha kuolewa mwingine? Unajua wanawake wanashindwa kutambua kile kilichomfanya mwanaume awe na halali wa kuoa mmoja, ndio hiyo hiyo aya ambayo imemhalalishia kuoa mwingine. Wamesahau pia aya imeanza na wa pili, wa tatu, wa nne, alafu ikaja ikafunga na mmoja. Wewe ulioolewa kwa dharura unakataa wale waliotakiwa waolewe rasmi. Allah katika kuoa rasmi anasema fankihu ma taba lakum, oweni watakao wapendezeni katika wanawake. Minan nisa mathna, ameanza na wawili, wa thulatha na watatu, wa rubaa na wanne. Ikitokea sasa nyinyi hamna uwezo wa uadilifu, fawahida. Sasa hapo kwa dharura sasa muoe mmoja. Hii ni aya moja iliyotaka waolewe wawili, watatu, wanne, na hii iliyotaka wewe uolewe peke yako. Kwa hebu rudini nyuma, mtambue Allah aliyokuumbeni ametaka nini na aliyowaumba hawa wanaume ametaka nini, kwa sababu yeye ndio anayekujueni na yeye ndio anayewajua wanaume. Haifai kuomba talaka kwa sababu eti mume anataka kuoa mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne. Yeye anavyo vitu ambavyo ameumbiwa na Allah tabaraka wa taala, na ndio maana Allah akampa hii nafasi. Wewe ule wivu usifike mahala ukaingia katika haramu, na wengine wanafika mpaka hadi kuharamisha yale aliyoyahalalisha Allah tabaraka wa taala, ambayo ni kufuru bawah, kufuru ya wazi kabisa. Kwa ule wivu usifike kufanya kufuru, wala ule wivu usifike kufanya kilicho cha haramu.
Naam, shukrani sana shekhe. Huku Instagram maswali yanamiminika kweli kweli, na mafundi mitambo Wanasema kule licha ya kuwa kipindi kilichelewa, lakini wametuongezea muda wa ziada, na huo muda wa ziada wenyewe pia tayari umekwisha pita.
Allahu akbar.
Kwa hiyo nitasoma komenti mbili za mwisho kutoka Instagram, kisha tutaenda break. Tutakaporejea sasa tuweze kuingia segment yetu ya pili, nikianza na Maria Abdallah 86 kutoka Instagram. Swali lake anauliza, Shekhe, kuvaa lenzi za macho kama mapambo kwa mwanamke ni makosa?
Haijaharamishwa muda wa kuwa hilo jicho hulitoi ukaweka lenzi, bado hiyo lenzi unaipachika ndani ya jicho, sio haramu, ni mapambo. Mwanamke amehalalishiwa mapambo mbalimbali, ajipambe atakacho, achunge tu asiende katika vile vilivyoharamishwa, kama vile kupachika kope, kunyoa nyusi, hivyo ndivyo ambavyo vimeharamishwa. Ama kuvaa lens sio haramu, kuvaa miwani sio haramu, ni vitu ambavyo ni mubah. Naam.
Naam, shukrani sana Shekhe kwa jawabu lako hilo. Mwingine huyu ambaye anatufungia upande wa segment yetu ya kwanza ya maswali na majibu katika kipindi chetu si mwingine ni Frazia Magesa kutoka Instagram. Swali lake anauliza hivi, si swali, yeye anaomba ushauri kwamba anasema mama yangu alibadili dini akawa Mkristo na wadogo zangu wote walibadili dini, nimebaki mimi peke yangu na watoto wangu wanakaa na mama yetu na wanapelekwa kanisani. Je, bado watoto wangu ni Waislamu? Maanake huku mwisho kamaliza na swali, huko juu aliomba ushauri.
Kwanza mimi nimtake huyu dada ushauri kwa kumwambia afanye haraka sana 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 kuwatoa watoto huko waliko. Kullu mauludun yuladu ala alfitra, watoto wote wanazaliwa katika Uislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasirani, wazazi ndio watawafanya hawa watoto wawe ni Mayahudi au Manasara. Wewe ulioacha watoto wakakaa na huyo mama Mnasara wakaenda kanisani, wewe ndo ambaye utahesabika umewafanya watoto kuwa ni Manasara au watoto kuwa ni Mayahudi, na hiyo dhima iko juu ya mikononi mwako na utaenda kusimamishwa na Allah tabaraka wa taala. Fanya haraka watoe waweze kuwa watoto wanaenda madrasa, watoto wanaenda misikitini, ili wakuwe katika maadili ya dini, kwa sababu mtoto hawezi kuja kuwa Muislamu mzuri yule aliyokulia katika maadili ya Kikristo au ya Kiyahudi. Atabaki na chembe chembe hizo hizo za kwenda kanisani au za unaswara, muda wa kuwa amekuzwa katika maadili ya kwenda kuimbiwa kwaya, maadili ya kwenda kukemewa mapepo, maadili ya kwenda kusujudia msalaba, maadili ya kwenda kuwaomba waungu watatu, itikadi ya kuwaomba waungu watatu. Kwa hiyo wewe ambaye umewaacha hawa watoto wako huko waliko, ndio ambao utahesabika wewe ndio uliowabadilisha, kwa sababu umeridhia walelewe hivyo. Kwa hiyo fanya haraka watoe huko waliko, ili usiende kuhesabiwa na Allah umewafanya watoto wako kuwa ni manasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni dhima ulionayo, fanya haraka na uweze, ukiwatoa huko moja kwa moja wapeleke madrasa, na kama unaweza kuwawekea na mwalimu mwingine nyumbani ukamweleza, bana, watoto hao walilelewa hivi na hivi, wao wanawafunza itikadi sahihi ili waweze kuwa wana maadili ya dini ya Uislamu.
Naam, shukrani sana Shekhe kwa majawabu yako yote mazuri ambayo tumeweza kunufaika tuliopo hapa studio, lakini pia wale wanaotutazama kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na YouTube, ambapo muda huu tupo live kabisa kupitia akaunti zetu hizo, yani Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa anwani hizi. Instagram tupo live chini ya akaunti yetu ya Sheikh underscore Nuruddin underscore Kishki. Upande wa Facebook ni Sheikh Nurdin Kishki na YouTube ni Kishki Online TV. Hivyo basi, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi chetu cha leo cha Fadhakkir kilikuwa ni special kwa ajili ya kuuliza maswali tu, na alhamdulillah Sheikh ameweza kutujibia maswali yote yaliyokwisha ulizwa. Tutaenda break fupi, alafu tutakaporejea tutahamia sasa katika segment yetu ya pili insha Allah. Naam, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena katika segmenti ya pili ya kipindi chetu cha Fadhakkir. Na segmenti hii kama tunavyofahamu huwa ni segmenti ya tatu, lakini leo tulikuwa na segmenti mbili tu. Hivyo basi hii ndiyo segmenti yetu ya pili kwa siku hii ya leo, ambapo ni segmenti ya kuweza kulifahamu lile swali lililoulizwa katika kipindi chetu cha Nufaika na Dini Yako ndani ya Dhulhijja, ambapo leo lilikuwa ni swali la saba, na swali lilikuwa linauliza hivi: ipo aya inayotaja viungo vya kutia udhu. Swali likauliza hivi, taja, je, ni sura gani hiyo na ni aya ya ngapi? Ndilo swali letu lilivyokuwa linauliza siku hii ya leo, na insha Allah tutaweza kulifahamu jawabu kutoka kwa Sheikh Hamza, na mwisho kabisa tutawafahamu wale washindi ambao wameweza kujishindia swali hili. Naam Sheikh.
Aya kwanza ni Suratul Maida aya nambari 6.
Naam.
Suratul Maida aya nambari 6. Allah tabaraka wa taala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Hii ni aya ambayo inaitwa ni maarufu ayatul wudu, aya ya udhu. Naam.
Naam, shukrani sana Shekhe kwa jawabu zuri hilo, na umeweza kututajia mpaka aya yenyewe, na hii ni kuonyesha kwamba mashekhe zetu sio wabakhili katika kutufunza yanayohusiana na dini yetu. Tunaamini sasa ukiulizwa dalili kwa nini unatia udhu viungo hivyo, tayari utakuwa umeshafahamu kwamba aya hiyo na sura hiyo ndipo ambapo inapatikana na dalili ya kuonyesha viungo hivyo. Moja kwa moja sasa niwatajie masharti ya kuweza kushiriki na kuweza kushinda katika mtanange wetu wa kipindi cha Nufaika na Dini Yako ndani ya Dhulhijja. Sharti la kwanza unalotakiwa kulifanya au kulitimiza kwa wewe mtazamaji wetu au mshiriki wa channel ya Kishki Online TV, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu hiyo. Na upande wa Instagram, ili uweze kushiriki na kushinda, sharti la kwanza unatakiwa uwe umefollow account ya Instagram ya Sheikh_Nuruddin_Kishki. Na sharti la pili unatakiwa kujibu swali ndani ya muda, yani swali linarushwa saa 12 kamili asubuhi Na mwisho wa kujibu swali ni saa 7 kamili mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo swali litakapoulizwa tu kutokea muda ule lilipoulizwa hadi kufikia saa 7 kamili inakuwa ndio mwisho wa kujibu maswali yetu. Kwa hiyo likivuka, we tayari sharti hilo limekupita. Na sharti la tatu ambalo hili ni sharti la mwisho, unachotakiwa kufanya ni kuwa wa kwanza kupata swali. Kuwa wa kwanza kupata swali ni miongoni mwa masharti muhimu kabisa ya kuweza kukufanya uweze kuibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo ukitimiza masharti hayo matatu, basi tayari tunakutangaza kama mshindi wa swali ambalo litakuwa limeulizwa. Leo niliulizwa swali na mtazamaji wetu wa Instagram. Naomba nitoe faida. Shekhe, unajua kuna baadhi ya watu wanatuuliza maswali sana kwamba vipi inawezekanaje mtu kuwa wa kwanza kupata swali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kupata swali kuwa wa kwanza, kwanza iwe swali unalijua, yani jawabu lake. Lakini kwenye kujibu pale inategemeana na spidi ya internet yako. Kwa hiyo swali likiruka tu, huyo alishangaa, Yahya, mbona mimi kila nikifungua tu pale nakuta tayari swali linakuja likiwa tayari lina comment.
Sasa. Okay.
Kwa hiyo anahisi kama vile amepitwa.
Yeah.
Kupitwa huku ni kutokana na spidi yako ya internet.
Internet yako.
Kwa sababu kwenye somo la IT, yani Information Technology, iko subtopic moja ambayo inazungumzia masuala ya internet.
Internet kuwa speed kiasi gani?
Speed inatokana na nini? Hii internet ili data iweze kusafiri inapitia layer 7. Yani ina kila layer ina kazi yake. Sasa ile speed yako ndio maana unaambiwa kuna baadhi ya simu zinatumia 2G, zinatumia 3G, zinatumia 4G na kuna baadhi ya nchi tayari wameshaanza kutumia 5G.
5.
Sasa inategemea wewe spidi yako ya internet ipoje, lakini sisi maswali yetu tunayarusha saa 12 kamili. Sasa wewe ikitokea swali limeingia kwenye simu yako au kwenye kifaa chochote cha internet unachotumia ukajikuta umepitwa, basi ujue issue ipo kwenye spidi yako ya internet. Kwa hiyo kwenye hili na washauri watazamaji wetu ya kuwa spidi ya internet wakati mwingine inamata. Unaweza ukawa simu yako au kifaa chako unachotumia kina nguvu, lakini eneo ambalo wewe unatumia nalo si rafiki, kwa hiyo ukajikuta kwamba unapitwa kila siku.
Unatumia si rafiki.
Kwa hiyo nimeamua baada ya kuulizwa swali hilo na mtazamaji wetu, nimeona moja kwa moja tupate faida kwa pamoja. Kuna baadhi ya maeneo huko ukiwa chini ya mlima hupati vizuri internet yako, lakini kuna baadhi ya maeneo yenyewe nature yake zilivyo, kuna baadhi ya mitandao inashika vizuri na baadhi haishiki vizuri.
Sasa.
Kwa hiyo hili sharti la tatu linakuwa ni sharti gumu kutokana na mazingira ambayo tupo nayo. Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa kuwapongeza wale wote ambao wameshiriki na kushinda, lakini pia niwapongeze wale ambao wameshiriki lakini hawajashinda. Hii ni kuonyesha kwamba wana juhudi za dhati za kutaka kujifunza dini yao na katika kushindana na wengine juu ya programu yetu hii ambayo inaendelea. Shekhe, tukizingatia kwamba muda umetutupa mkono, leo hatukuwa na mada mezani isipokuwa tulikuwa tuna kipindi cha maswali na majibu. Walau tukupe dakika chache ili tuweze kupata neno lako kabla hatujafunga kipindi chetu cha leo.
Nashindwa kufunga kwa neno fulani kwa sababu sikuwa na mada maalum. Labda tu ni washukuru watazamaji kwa kama ulivyoniambia hapa kuna maswali mengi ambayo yameweza tumeyaacha kwa sababu ya wakati na muda. Kwa hiyo tutaraji kwamba insha Allah Sheikh atakuwa na hichi kipindi na atakuwa anajibu. Ni washauri labda muweze kuyakusanya haya maswali ndugu watangazaji, alafu Sheikh aandae kipindi tena kingine ambacho atakuja kuyajibu yale ambayo hayajajibiwa, kwa sababu mtu ameuliza anataraji ajifunze katika hicho alichouliza, alafu swali likawa hewani halijapata mwenye kujibu.
Majibu.
Sasa pale tunamvunja moyo kiasi fulani, lakini naamini insha Allah Sheikh atakuja na kipindi hicho na atawapa majawabu ya vile mlivyouliza, na msikate tamaa. Tuwe pamoja vipindi vyote vya masiku yote, Kuanzia mwanzo wa vipindi hadi mwisho wa vipindi, na naamini inshallah mtakuwa mnapata ujira, na ndivyo ilivyo kwa kadiri utakavyoketi katika kipindi mpaka mwisho wa kipindi, wewe utakuwa unapata ujira biidhnillah. Naam.
Naam, shukrani sana Shekhe kwa neno lako la hitimisho. Na moja kwa moja sasa tuwafahamu washindi wetu wa leo katika swali letu la saba. Nikianza upande wa Instagram, mshindi wetu wa kwanza katika siku hii ya leo si mwingine bali ni Maria Abdallah 86. Maria Abdallah 86 ndiye mshindi wa kwanza katika washindi wetu wa Instagram, na mshindi wa pili ni Rahma underscore bint underscore Juma. Rahma underscore bint underscore Juma ndiye mshindi wetu wa pili katika washindi wetu wa Instagram. Na nikihamia sasa kuwataja washindi wetu wa YouTube, wa kwanza kabisa katika siku hii ya leo, huyu amejirudia takriban mara ya tatu sasa, Mariam Mohamed. Mariam Mohamed ndiye mshindi wetu wa kwanza katika washindi wa YouTube, na mshindi wa pili si mwingine bali ni HR Saidi. HR Saidi ndiye mshindi wetu wa pili katika washindi wetu wa YouTube katika swali letu la leo. Hongereni sana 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 kwa kuweza kuibuka kuwa washindi. Na nitumie fursa hii sasa kuwaelekeza namna ya kupata zawadi zenu, kwa maana kwamba zawadi ni lazima ikufikie insha Allah. Timu yetu ya maadmin wanafanya kazi ya ziada ya kuweza kukuuliza taarifa zako ili kusudi zawadi yako iweze kukufikia, kwa maana kwamba upande wa Instagram utakaposhinda tu moja kati ya maadmini wetu, ambapo kwa sasa hivi tumemkabidhi ndugu yetu Rajab Juma, atakufuata kwenye inbox yako na kukuuliza taarifa zako ili tu tuweze kukutumia zawadi yako. Basi unachotakiwa kufanya ni kutoa ushirikiano kwa kujibu meseji yake hiyo. Na upande wa YouTube admin wetu atareply comment yako ya jawabu ambalo limekufanya kuwa mshindi. Hivyo basi unachotakiwa kufanya ni kureply na wewe ile comment yake kwa kutoa taarifa ambazo yeye amekuomba ili tuweze kukutumia zawadi yako hiyo. Nitumie fursa hii kuwakumbusha wale ambao bado hawajatutumia taarifa zao, lakini kuna wengine wametuma taarifa zao lakini ziko nusu nusu. Kwa mfano, kuna mtazamaji wetu anaitwa Promise Kim. Promise Kim kutoka YouTube ametutumia namba ya simu, lakini namba yenyewe haijakamilika na tayari tumekwisha muuliza tena namba yake. Kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi bado hajatutumia komenti ile ya kujibu taarifa zake. Kwa hiyo tunaomba namba ya simu ile ututumie ili tuweze kutumia zawadi yako. Na nitumie fursa hii pia kuweza kuwafahamisha wale wote ambao pengine ndio siku ya kwanza wanajiunga nasi katika programu yetu hii. Programu yetu hii ni ya mfululizo mpaka pale atakapotimia masiku 10 ya kwanza ya mwezi wa Dhulhijja, kwa maana kwamba kila siku linarushwa swali moja, na leo lilikuwa ni swali la saba. Hivyo basi katika maktaba yetu tuna maswali matatu tu kukamilisha kipindi chetu cha Nufaika na Dini Yako ndani ya Dhulhijja. Kwa hiyo kama wewe hujawahi kushiriki na unatamani kushiriki, kesho inshallah saa 12 kamili asubuhi litarushwa swali la 8, na masharti ya kushiriki ili uweze kushinda ni yale yale. Hivyo basi kama maswali 7 yote umeweza kushiriki na haujashiriki kabisa, basi kesho inshallah swali la 8 litarushwa na ni nafasi yako sasa ya kuweza kushiriki kwa kuzingatia masharti na vigezo ambavyo vimewekwa. Shilingi 10,000 ya mshindi inamuhusu yoyote yule ambaye yuko ndani ya Tanzania au yuko nje ya Tanzania. Shilingi 10,000 yake itamfikia insha Allah. Mwisho kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale watazamaji wetu ambao tupo nao mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Lakini pili, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa crew nzima ya Kishki TV iliyopo nyuma ya kamera, na leo waliopo kule namuona ndugu yangu Rajab Juma ambaye leo alikuwa akisimamia upande wa kucontrol comment ambazo mnatutumia na kuhakikisha kwamba tunazipata vizuri. Upande wa kamera alisimama ndugu yangu Ramadhani Komaji, au watu wamezoea kumuita Mcha Mungu, ambaye huyu anatumia jina lake la Barama Komaji kwenye mitandao yake ya kijamii. Unaweza ukamfollow pia kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na Kishki Media au mawaidha mbalimbali, kwani mashallah akaunti yake haitumii kuposti upuuzi. Ukiingia tu huko unakutana na mambo mazuri kabisa. Na wa mwisho kabisa kule kwenye upande wa control IT pamoja na graphics, leo alisimama ndugu yangu Gharib Mohammed. Yeye huyu kwenye upande wa mitandao ya kijamii anajiita Smile Tech. Smile Tech ndio jina analotumia. Huyu hajui kununa, yeye ukimtaja anazidi kucheka. Yaani anacheka, anacheka na anacheka. Na hivi ninavyozungumza anaendelea kucheka. Mwisho kabisa nitoe shukrani za dhati kwa wadhamini wetu wa kipindi chetu hiki cha Fadhakkir ambao ni Watercom au Afya, ambao hawa ni wasambazaji na wauzaji wa vinywaji laini kwa maana ya soda, juice, maziwa kwa maana ya mtindi na maziwa fresh. Lakini pia hawa ni wauzaji wa maji ya kunywa. Sambamba nao ni washukuru wadhamini wetu ambao ni Pure Kids Shop, ambao hawa ni wauzaji na wasambazaji wa mahitaji ya bidhaa za watoto kwa maana ya nguo zao, mikanda, viatu, mabegi ya shule na kadha wa kadha. Kama unahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na Pure Kids, unaweza ukawa follow kwenye akaunti yao ya Instagram ya Pure Kids. Huko utaweza kufahamu aina mbalimbali za bidhaa ambazo zinapatikana, lakini unaweza ukawapigia simu kupitia namba za simu ambazo unaziona hivi sasa kupitia skrini yako. Hawa wanapatikana mtaa wa Kipata, maeneo ya Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Msimu huu wa sikukuu si vibaya ukawatafuta ili uweze kumtafutia mtoto wako mavazi yenye kupendeza ili aweze kufurahia sikukuu hii. Niliyekuwa nikikuletea kipindi hiki si mwingine bali ni mtangazaji wako Yahya Toitini kutoka Kishki TV, nuru ya dini yako. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Niwatakie usiku mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea.